Amenilinda, amenipa tumaini. Naendelea kumfurahia kwa sababu ni Mungu mwema, amekuwa mwaminifu sana kwangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Situpigeni Bwana Yesu makofi mazuri in Jesus name. Na shukrani sana kwa Mungu kwa sababu ya Jumapili hii ambayo ni ya pili katika mwaka wa 2022 ambao Mungu ameweza kutujalia tukaweza kujumuika pamoja katika hali ya kusikia neno lake na hata kutafuta uso wake katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Yes, so karibuni sana katika jina la Yesu Kristo. Ninataka kuendeleza neno la Mungu ambalo nimekuwa nikifundisha. Na tukaona ya kwamba baraka ziweze kuja, lazima kila mmoja wetu aweze kujiandaa sawa sawa kwa sababu ya kupokea zile baraka. Sasa nataka tuingie katika jambo lingine litakalo tutayarisha ili kuweza kupokea baraka hizi. Na mambo ambayo ninataka kuzungumza ama kufundisha kutoka hapa ni yale ambayo yanaitwa hindrances to God's blessings. Ni mambo gani ambayo yanaweza kuzuia baraka hizo za Mungu nyingi ambazo ananuia katika maisha yetu ziweze kukosa kutufikia katika maisha yetu? Kuna mambo mengi sana kama vile ambavyo tumeona, baraka ni nyingi sana ambazo Mungu ananuia tuweze kuzipata, nyingi sana, chungu nzima ambazo haziwezi elezeka, ni nyingi. Tuliweza kutazama katika maandiko tukaona ya kwamba Mungu wetu ako mipango mikubwa, ako na mawazo ya ajabu ambayo haiwezi elezeka. Akatuambia ya kwamba ameweka plan juu ya kila maisha ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo yote ni kututayarisha katika kujitwalia baraka ambazo Mungu ameweka. Lakini hata kama Mungu ako na mipango mingi namna hii, kuna hatari ambayo inaweza patikana kwa sababu ya mambo ambayo unaweza kuwa nayo. Na hili ndilo ambalo ningetaka tuangalie. Nataka tuangalie mambo ambayo yanaweza zuia baraka za Mungu ziweze kukufikia. Bwana Yesu asifiwe. Na njĩra ũcio ũngĩ, kwĩ maũndũ magiragĩrĩria kĩrathimo. Bwana asifiwe. Na hizi ndizo ninazoziita hindrances to our blessings. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuzuia, na moja wapo ambayo ninataka nizungumzie inaitwa pride. Bwana asifiwe. Pride ni hindrance moja, yaani kwa Kiswahili ni kiburi, na kwa Kikuyu itagwo mwĩtĩo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anaweza kupanga kukubarikia, anaweza panga mambo mazuri, anaweza panga kukuinua, anaweza panga kukuia mipaka, anaweza panga ya kwamba mambo yako hayatakuwa vile tena, lakini kwa sababu ya pride, kwa sababu ya kiburi, ukute ya kwamba hauendelei na ile baraka ambayo Mungu alikuwa amekupangia haiwezi kukufikia kwa sababu ya kitu kinaitwa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nitafsiri kiburi kwa kifupi tu.
Kwa sababu ni vizuri katika jina la Yesu. Pride, wanapotafsiri pride wanasema ni hivi ya kwamba a feeling of pressure or satisfaction caused by one's achievement or acquired what he admired. Bwana asifiwe. Yaani ni ile hali ya kupata ya kwamba unafurahia na unakuta ya kwamba unapata yani kuna kajoto kengine. Kwa sababu na pia pamoja na hivyo unakuta ya kwamba umetosheka kwa sababu ya kile ambacho umepata baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, baada ya masomo kwa muda mrefu, baada ya maombi yako ya muda mrefu, umekuwa ukigojea kwa muda mrefu, unakuta ya kwamba una feel, unahisi ya kwamba umetosheka. Halafu baada ya hiyo unakuta ya kwamba kitu ambacho umekuwa ukitamani kwa muda mrefu kimekuja. Kwa hivyo unaanza kupata ya kwamba kuna kajoto kengine, unakuta ya kwamba kuna maisha mengine ambayo una experience, na hiyo ndio inaitwa kiburi. Bwana asifiwe. Hebu huyo mwingine, kiburi si kitu kubwa. Kiburi si kitu kubwa, ni ile hali ya kutosheka. Ukaigua na rĩu anga nĩnginyĩte harĩa ndendaga. Rĩu no njĩkĩre gakuo karĩa ndĩreriragĩria. Sasa naweza kutembea vile nilikuwa nahitaji. Bas, kwa sababu ya kile ambacho umepata, bas unaacha kuona ya kwamba ni Mungu, unaanza kujiona wewe. Bas kiburi inaanza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kiburi haitokani na kuanguka. Kiburi inatokana na baraka ambazo unazopata. Usipochunga, unakuta ya kwamba umepata kiburi badala ya kuona sio wewe ambaye umeweza kufika hapo, lakini ni uwezo na mkono wa Mungu umekuwezesha. Atukuzwe Bwana Yesu. Kuna wimbo ambao unaimbwa siku hizi na ninaupenda sana. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana umenibeba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani unakuta ya kwamba hata katika mafanikio yako hauchukui zile sifa, unazipeana kwake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utaondoka na ile roho inaitwa ya kiburi. Kiburi ni kujiona ya kwamba nimeinuka. Bwana asifiwe. No thuire kwambatĩra. Kwani unafanya kazi ya nini? Kwa nini unajaribu kila siku kuja hapa maombini? Si unakuja ili Mungu aweze kukutoa kutoka sehemu ya chini ya kuinue. Bwana Yesu asifiwe. Yaani we toil, we sacrifice ourselves, tunajitolea sana ili Mungu akaweza kutuinua. Lakini hiyo ni hatari, kwa sababu anapokuinua ukose kuelewa ya kwamba amekuinua ni yeye. Bwana asifiwe. Kule mundu arathimwo anjagĩrĩria kuga nĩ niĩ. Hello? Hata wachungaji wengi wamejikuta katika hali hii. Akihubiri watu wakija kwa Mungu, anaanza kusema nimuonete ũrĩa hunjĩtie. Bwana asifiwe. Nĩnjũĩ kamũrauga ndathomagira ndirica-inĩ. Yaani mlikuwa mnafikiria ile theology yote ambayo nimefanya. Mnafikiria na kule kusoma kwangu kwa Biblia. Ninakuaga na Biblia zaidi ya 20. Ndaikara thĩ ũguo ma ndanjĩrĩria gũthoma kĩingagĩra kũingĩra. You know, yani anaacha kuona ya kwamba ni Mungu, anaanza kuingiwa na roho ya kiburi, anaona ya kwamba ni yeye na juhudi zake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapobarikiwa katika maisha, unakuta ya kwamba anaanza kuona ya kwamba ni yeye, anaondoa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho nimejifundisha sana katika maisha yangu, na hili ninajua ya kwamba limenileta umbali ambao nimefika, ya kwamba any achievement nderwo hino muthini ukuhunjĩtie wega, leo umehubiri vizuri, kuna hili phrase ambayo huwa naweka, ninasema ni Yesu. Bwana asifiwe. Na leo umevalia vizuri, nasema ni Yesu. Simu ma kanisa inajaaga namna hii, nasema ni Yesu. Umeimba vizuri sana, nasema yani unakosa kuchukua the credit, unaacha kuchukua zile sifa, kwa sababu kuanzia pale kiburi kinakuingia. Bwana Yesu asifiwe. Tajĩrĩra ũcio ũngĩ, ciana ciaku werwo nĩ irathomire ugaga atĩa? Bwana asifiwe. Watoto wako wamesoma.
Hey, watoto wameendelea. Niĩ ona ndiroyaga basarĩ, niĩ ngoretwo ngĩikara oro ũguo na ngendelea wega. Yaani unakosa kupatia credit kwa ambaye amekuleta umbali huo. Hapo ndipo kiburi kinapoanzia. Baada ya kuona ya kwamba umetosheka na kile ambacho ulikuwa unahitaji, ulikuwa unahitaji watoto wako wasome, ulikuwa unahitaji mume wako aokoke, ulikuwa unahitaji biashara yako iendelee. Baada ya kujitwalia, sasa unaweza pata ya kwamba mtu akiingiwa na roho ya kiburi, basi anasahau ya kwamba ni mkono wa Mungu umemfikisha pale. Bwana Yesu asifiwe. Tajiriro ũcio ũngĩ wĩmenyerere roho wa kiburi. We, njĩrĩra ũcio ũngĩ wĩmenyerere roho wa kiburi. Kiburi ni mbaya sana. Hii ndio inazuia watu wengi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wake ni wa 5. Tusome aya yake ya kwanza kisha twende 9 mpaka 11. Kuna neno zuri la Mungu pale nataka tuangalie. Amen. Kuna neno la Mungu pale nataka tuangalie in Jesus name. Nimesema ni kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wake wa 5. Tuangalie yake ya kwanza twende kisha baadaye twende 9. Inasema hivi: Now Naaman, captain of the army of the king of Syria, was a great man with his master and highly respected, because by him the Lord had given deliverance to Syria. He was also a mighty man in valor, but he was a leper. Niongeze zingine mbili hapo. And the Syrians had gone out with raiding parties and had taken captive a little girl from the land of Israel, and she waited on Naaman's wife. Now she said to her mistress, I wish that my master were with the prophet who is in Samaria, for he would cure him of his leprosy. Soma.
Inasema hivi: basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amina.
Tunapatana na jamaa huyu ambaye anaitwa Naamani. Na Biblia inasema ya kwamba he was a captain of the army of the king of Syria. Yaani alikuwa jemedari, alikuwa mtu mkubwa. Alikuwa na maandiko yanasema ya kwamba kupitia kwa Mungu, by God's hand, alikuwa amejitwalia ushindi mkubwa kwa jeshi hili la Shamu, na Mungu alikuwa amepigania Washami kupitia kwa huyu jemedari. Lakini inaonyesha alikuwa na kasoro moja, kwa sababu alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe katika hali yao ya kupigana vita walikuwa wameteka nyara miongoni mwa watu wengi, wakachukua kasichana kamoja ambako kalikuwa kanakaa katika nyumba yake, kalikuwa kanahudumia mke wake, naye alikuwa ni mwana kutoka Israeli. Hivyo akamwambia mke wa huyu jemedari, laiti huyu mtu wa Mungu, huyu mtu ambaye ni bwana wangu anaitwa Naamani, angekimbia mpaka mji wa Samaria akakutana na mtumishi wa Mungu kule, na kwa kusema kweli anaweza kupata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. So aliposikia habari ile akaipeana kwa mume wake, mume akapeleka kwa mfalme, kisha baadaye akatumana ya kwamba waweze kwenda katika nchi ya Israeli ili akaweza kupata uponyaji.
Biblia inasema ya kwamba wakabeba vipawa nyingi sana na barua, wakaandikia mfalme wa Israeli, wakaenenda mpaka kwake. Lakini alipopata ile habari, maandiko yanasema akayararua mavazi yake kwa hasira nyingi, akiwa amekasirika sana. Akauliza, kwa nini huyu mtu ananichokoza, ananitumia mtu ati niweze kumponya, kwani mimi ni Mungu? Habari hii ikamfikia ya mtumishi wa Mungu Elisha. Akatumana haraka, akasema ya kwamba kwa mfalme, tumana huyo jamaa aweze kuja kwangu ili nami nikaweza kumponya. Bwana Yesu asifiwe. So huyu Naamani akaondoka pamoja na convoy, watu wale ambao waliokuwa pamoja naye, wakielekea kwa mtumishi wa Mungu. Sasa tusome aya yake ya 9.
Alright, mstari.
Inasema hivi, verse 9. So Naaman came with his horses and his chariots, and he stood at the door of the house of Elisha. Then Elisha sent a messenger to him, saying, Go and wash in the Jordan 7 times, and your flesh will come again to you, and you will be clean. But Naaman was furious, and he went away and said, Behold, I thought that he will surely come out to me and stand and call on the name of the Lord his God, and strike his hand over the place and cure the leprosy. Are not Araba, Abana, and Pharpar, rivers of Damascus, better than all the waters of Israel? Could I not wash in them and be clean? So he turned and went away in rage. Then his servants came near and spoke to him. And they said, My father, if the prophet had asked you to do some great thing, would you not have done it? How much rather then when he says to you, wash and be clean? Then he went down and dipped himself 7 times in the Jordan according to the sayings of the man of God. And his flesh came again like the flesh of a little child, and he was clean. Uh-huh.
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Uh-huh.
Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yorodani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Mm-hmm. Yes.
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Mm-hmm. Yes. Uh-huh.
Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi alikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yorodani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu.
Yes. Mm-hmm.
Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
Amen. Atukuzwe Bwana Yesu. Habari hii ya mtumishi huyu, baada ya kufika kwake mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha, Biblia inasema ya kwamba yeye alikuwa na matarajio yake, kwa sababu alikuwa mtu wa cheo cha juu. Alikuwa mtu ambaye akiingia mahala watu wanasimama. Alikuwa mtu ambaye alikuwa anaheshimiwa sana. Kwa hivyo alitamani ya kwamba hata mtumishi wa Mungu Elisha atakapofika kwake, Elisha akuje kama mtumishi wa Mungu aweze kuchukua cheo cha mtu huyu. Onarekia mugeithie na gitio, amwire njamba ĩno nene ya kuma kũrĩa Suriata, ninakuona sana, anene maneno. Lakini Elisha hata kwake kwa nyumba hajatoka. Bwana asifiwe. Anatumana neno, anasema enda umwambie ya kwamba akaweza kurudi nyuma, aingie katika mto Yordani, Ajitose mara saba, naye atakuwa mtu ambaye amepona. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi kikaingia jamaa. Yaani akaanza kusema, si mimi nilikuwa nafikiria ya kwamba huyu angetoka ainue mkono, yaani atoke kwanza tukutane na yeye kwa janyone no uraria. Bwana asifiwe. Unajua no ngethora kumenya mundu uria wamuteithirie. Ni nani anaweza kosa, yaani hawezi taka kutamani kujua mtu aliyemsaidia? Bwana asifiwe. Si hata wewe unaweza penda kujua mundu uria wandutire hana ugage manane ni mtu fulani aliyenisaidia. Lakini huyu maandiko yanasema ya kwamba bado akiwa kwa nyumba anatumana. Kwa hivyo Naamani hajaona ni nani anayeongea, lakini tu ni ripoti anayopata. Na anapopata ripoti hii anakasirika, kwa sababu anaambiwa maneno haya, sasa fanya hivi, enda ukajitoshe. Akiigua ngoro yake ũru nĩ tondũ wa pride. Bwana asifiwe. Akakasirika, akaghadhabika, akasema ya kwamba mimi nilifikiria ya kwamba huyu jamaa atatoka aweze kuliitia jina la Mungu wake, acoke athũngũthie guoko gwake igũrũ rĩakwa, atikise mkono wake juu yangu, nami niweze kupona. Bwana asifiwe. Lakini haikutendeka namna hiyo. Hapana. Biblia inasema ya kwamba akakasirika, akasema si mito ya kwetu tunaijua. Anaitaja kwa majina. Anasema kuna mto uliokuwa unaitwa Abana, anasema mwingine unaitwa Farpari, anasema mito ya Dameski, anasema siko na maji safi kuliko haya maji yote katika Israeli, si ningeenda huko na niweze kupona. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa roho ya pride. Bwana asifiwe. Tajiri ũcio ũngĩ, ambia huyo mwingine, pride ni mbaya, inaweza kuzuia hata baraka zako. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba hata akapiga kifua, akachomoka, akaenda nyumbani. Yaani kikio njira yako inuka. Amekasirika, ameona ya kwamba nitagirwo gitio. Praise the Lord. Hebu uliza huyo mwingine, ni wapi umewahi ona kana kwamba heshima yako haijachukuliwa? Ni kũrĩ wona ta wagĩrwo gĩtĩo? Ta mũnjũrĩrie ũguo. Yaani unaenda kwenu family gathering, unafikiria watu watakuchukulia vizuri. Okay, ate umekuja saa ngapi? Saa hii. Amba woe thaburia ya ngima ũgakũre mĩkũrĩo hau, ũcoke ũthiĩ ũgaikĩrie ngũkũ na kũrĩa. Yaani wewe unaangalia ulie, badala ya uchukuliwe vizuri unachukuliwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Njĩra ũcio ũngĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga nĩ ndainũka. Ĩĩ. Nĩ andũ maranjoya atĩa gũkũ ũguo ta itarĩ gwitũ? Kana mareciria nĩ mĩtu ya ngima na ya ngano itauma. Ndio maana nimekuja huku. Nimeenda kwetu. Mwambie tuliza, wachana kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utaambiwa namna gani, wewe fanya. Huko kwingine ngojea uone vile Mungu atakavyofanya. Atukuzwe Bwana Yesu. Usiwe mtu mwenye kiburi. Nakumbuka siku moja tukaenda area fulani, na sijui kukakuwa namna gani wapendwa. Wachungaji wote wakaitwa waweze kuwa introduced. Pastors wakaitwa. Wakaitwa wengi wengi. Yaani walikuwa wanaitwa kwa majina, wewe kuja, wewe kuja, wewe kuja. Nikiwa hapa mbele nikaachwa. Hapa tu nikaachwa. Na ikafanyika hivyo si mara moja, si two occasions, mara tatu. Yaani mpaka sasa nilikuwa ninajua fulani akisimama tu hivi sitakuwa introduced. Yaani ni mbele ya watu wengi. Lakini mimi moyoni mwangu nilikuwa nasema asante Mungu, umenipatia neema. Hĩndĩ ĩrĩa ĩgakinya Ngai ũtũme nyumĩre, no ngaumĩra na gũtirĩ mũndũ ũkahinga mĩrango wakwa. Atukuzwe Bwana Yesu. Na kusema ukweli, hii ndio imekuwa tabia yangu. Nilipokuwa ninaheshimu, ninasalimia huyu mtu, ninainama, ninamsalimia Bwana Yesu asifiwe. Nina heshima hata kama amenifanyia madharau. Yũrĩrio ũcio ũngĩ, ũngĩkua madharau ũngĩka atĩa? Ate mũndũ atua gweta, ndĩrenda gweta ng'ani, ageta ũyũ.
Anaita huyu, wewe anakuruka anaita huyu. Kisha no mugeithie. No mugeithie. Unaweza kumsalimia? Ninaona vile mioyo yenu inavyosema, kaima andike mugeithia. Ujue hiyo ni roho ya kiburi ambayo inazuiaga tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Nilihakikisha akinituma ninakimbia. Leo hii kupitia kwa neema hiyo milango mikubwa ilifunguka. Kumbe Mungu anaweza kukupelekea kwenye heshima zingine ndogo ndogo ili aone kana kwamba utainuka kiburi ndani yako. Atukuzwe Bwana Yesu. Yutiria sioke kiburi kianahinga milango. Usiwe kama huyu jamaa ambaye anakasirika, anasema hapana, sitaenda. Kumbe baraka yake ilikuwa katika mto ambao unaitwa Jordani, na huko ndiko anaambiwa aende, anakataa. Anasema mimi nilifikiria. Bwana asifiwe sana. Njĩra ũcio ũngĩ, roho wa kiburi nĩ mũũru na nĩ ũgiragĩrĩria andũ marathimwo. Praise the Lord. Na hii ni roho kali, inazuia baraka nyingi nyingi, na imewahi zuia watu wengi kubarikiwa. Ukisoma katika maandiko hii haiko hapa, lakini utaandika mahala utaenda kuisoma kwenye kitabu cha Deuteronomy chapter 8. Hivi karibuni tutakuja kusoma hicho, kwa sababu itakuwa na kitu kingine ambacho kinafanya watu waweze kukosa baraka yao. Unasoma unakuta ya kwamba inasema hivi katika aya yake ya pili, ya kwamba Mungu alikupitishia katika jangwa ili kukujaribu, ili kukutweza, kisha baadaye aweze kuyajua yaliyoko moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama hiyo ni mzuri tusome. Deuteronomy chapter 2, chapter 8. Deuteronomy inaitwa Gũcokerithia Maathani, Kumbukumbu la Torati. Aha. Inasema hivi 2 8 aya yake ya pili, Deuteronomy chapter 8 and 2, verse 2. And you will remember that the Lord your God led you all the way these 40 years in the wilderness to humble you and to prove you, to know what was in your heart, whether you would keep his commandments or not.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze,
Yes. Ili akutweze.
kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
Yes. Hebu tazama, kumbe Mungu anakupitishaga katika jangwa ili kukupima. Njĩra ũcio ũngĩ, Ngai nĩathimaga mũndũ. Na nĩ wega Ngai agũthima ũiganĩre ratiri-inĩ. Bwana asifiwe. Kuna mwimbaji mmoja ambaye aliimba, thima ngoro yakwa wone kana nĩ harĩ ũndũ mũũru, nĩgetha niĩ hane ta nyũngũ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi, ũmomore mwako wa tene ũnjake ũngĩ mwerũ, ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre, ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre. Yaani kuna wakati ambapo Mungu hupima mtu. Anasema akawapitishia jangwani ili apime, aone kilichokuwa mioyoni mwao, na kwamba wataweza kutii neno lake watakapobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tanjũrĩria ũcio ũngĩ, Ngai akũgeria wekire atĩa? Rĩu no ũkorwo Ngai akũigĩrĩra ratiri-inĩ ũguo akona ũyũ ma, ũyũ ma, nikibarikia huyu atapata pride. Na usisahau inasema hivi Proverbs chapter 11 verse 2. Hebu soma hiyo kwa haraka. Mithali 11 aya yake ya pili inasema hivi. Go pale. Another mic quickly. Just pass through here. It's okay.
Soma tu.
Kijapo kiburi,
Wakati kiburi kinapokuja,
ndipo ijapo aibu.
yani aibu inakuja. Ona kinya hau. Yani mtu anapopata roho ya kiburi, kuna kitu kingine kinafuatia. Biblia inasema aibu, gĩconoko. Wakati mtu anapopata kiburi, pride, kĩrĩa gĩciaragwo nĩ gĩconoko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapima, anajua ya kwamba akikubarikia hautarudi vile tena. Najua kuna huu wimbo, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Yaani na tunapenda kusema kwa uweza wake Mwenyezi Mungu, lakini Mungu anapokupima anaona oyo madamu lazima hatakuwa vile tena. Na kumbe ndio maana wengine tunasalia katika state ile. Unaomba Mungu, kumbe anapima moyo wako, anaona ndũrĩ ũrakinyanĩria ikĩra tondũ ũrĩ o mwĩtĩi. Bwana asifiwe. Anjũrĩrie ũcio ũngĩ bado ũrĩ o mwĩtĩi nginya thaa ici. Ũrĩ ona mwĩtĩo. Ai, inyuĩ mũtirorania inyuĩ. Inyuĩ. Inyuĩ ona kwaga kũrania no kũgĩa na mwĩtĩo. Si hata kuambiwa na mchungaji sema unakataa, si hiyo ni kiburi pia. Tujirie ũcio ũngĩ tiga ngoro ya mwĩtĩo we. Atukuze Bwana Yesu. Kana nĩ gũtonya kĩratonya mũno. Ama ni kugusa inagusa pale mpaka unashindwa kairi nguga atia Mwathani. Kumbe wengine tumekosa baraka kwa sababu ya mwĩtĩo. Mungu anapima anaona hata mwingine pesa kidogo inaanza kumbadilisha. Praise God. Mimi nilikuwa na tisho sana niliponunua gari. Na kwa bahati nzuri ama baya niliweza kununua gari ambalo liko na vioo vyeusi. Yaani iko na tint yote mpaka hapa mbele kwa windscreen iko na tint. Hivi kwamba ukiangalia hata ukiwa mbele huwezi ona ni nani. Nikakuwa na tisho kubwa kwa sababu mnanijua mimi nasalimiaga kila mtu. Rĩu ngĩkegea na tisho ngĩmenya Ngai rĩu ndiũĩ ndĩhĩtũkagĩra kũ. Niko na gari jeusi iko na vyeusi. Rĩu ndaga kũgeithania ndĩragwo ndarakĩgũrire ĩrĩa njirũ nĩgetha agagĩtigaga gũtũgeithia. Inabidi ninapoona mtu nahakikisha kwamba nateremsha kioo ili ninainua mkono akakwambia wewe mwega. Yaani hata kama ni mtu ambaye sijui lazima nimsalimie, isisemekane ya kwamba nimepata gari nikaingiwa na kiburi. Bwana asifiwe. Njĩrĩra ũcio ũngĩ, we wambatĩra hii level rĩ, wĩkaga atĩa wambatĩra malevel? Bwana asifiwe. Unajua ulikuwa unaenda kwa hoteli ya mtu fulani, Mungu anapokubadilisha leo ndio ungetonya hau. Umepanda bei. Sasa unaanza kuangalia zile ziko na pizza na ile ambayo inaitwa Ati? Ati chicken harakati. Kuisha maneno nayo ndiye ndaria. Ni ũkũnjĩra harĩa warĩire nĩgetha ngarĩe. Kumbe iko maneno mzuri mzuri, unabadilika kwa sababu umeingia na pesa ziko. Inui kinya kule mundu ucenjagia mwarĩrie. Anapobadilishiwa Mungu tu kidogo tu, unapobarikiwa na Mungu basi mwarĩrie ina change. Rĩu Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩraumaga na gũkũ ũguo Loitoktok, ndĩrathiĩte biacara, ndĩracoka mũndũ waragia wega kanua gake gatirarĩ na thĩna, lakini baada ya kupata mali kidogo amebadilika. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ ndege-inĩ ngĩthiĩ Dubai, rĩrĩa ũcio ngĩona wathiĩ Dubai tiga mwĩtĩo. Ngai akũhinga visa ĩyo ũrathiĩte nayo na ũgathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wage gũthiĩ nĩ tondũ wa ngoma ya mwĩtĩo. Biblia imesema hivi, wakati mtu anapopata kiburi, gĩconoko nĩkĩo gĩũkaga. Si Mungu atusaidie sana. Atukuzwe Bwana Yesu. Ni wapi ambapo Mungu ananuia kukufikisha? Ngai nĩ kwabangĩte gũgũtwara mwaka ũyũ. Pesa kidogo. Hata nimekumbuka inaitwa memes. Sijui ni memes ama ni memes ambazo zinazungukaga. Yaani unakuta wanasema ya kwamba pesa kidogo unabadilisha dini. Pesa kidogo.
Nginya mũkinyũkĩrio gacenjia. Yaani Mungu anataka kukubarikia lakini kiburi kinazuia. Ngai arotũiguĩra tha. Ni wangapi milango ya imefungwa kwa sababu ya roho ya kiburi? Ona angĩ makĩrathimagwo agatiga gũka kanitha. Bwana asifiwe. Na gũcererwo. Ambire kũhingũra biashara. Niliangalia nikaona kabla tuendelee kidogo, wacha ni customer wakuja kuje, kisha baadaye nikuje hiyo service nyingine. Nikuje hiyo service. Lakini kabla ya hiyo kazi kufunguliwa, alikuwaga mbele ya watu wote hapa. Yaani hiyo kazi imekuwa imekuletea kiburi, umekosa kuona Mungu, unaona customers. Bwana asifiwe. Ona rĩu ũtakĩinaga kwaya. Ni ndĩrarorire, ndĩrona andũ acio tũraina nao ti a kĩrathi gĩakwa. Nimeangalia nikaona si wa class changu, hapana. Sasa mimi kai mũhunjia ũtangĩtũthondekera kwaya ĩngĩ ya andũ athoma thomu, watu ambao wanaweza kutashuka mzuri, sio wengine ambao wakienda namna hii, wengine tunaenda hivi. Yaani tuangaliwe watu ambao tunaweza kuendanisha, watu wa klasi yangu. Inaitwa roho ya kiburi ambayo inazuia milango mingi na imewafanya watu wengi wawe mafukara. Ona Ngai akĩendaga gũkũrathima akaga, tondũ akũrathima no ngoma ya mwĩtĩo. Ngai arotũiguĩra tha. Praise the name of the living God. Sijui ni wangapi tunapozungumza hili ona angĩ magĩcenjagia arata. Garagaria tũratwarana nacio kũ hĩndĩ ĩrĩa itarĩ kanyamũ tũtwarane nake na ndagĩa tũtwarane. Sasa lazima nitafute watu wa rika yangu, natafuta sasa. Mungu lazima atusaidie. Hiyo inaitwa roho ya kiburi inayozuia baraka ziweze kufika kwetu. Ngai agũthima akona kiburi nokĩo kĩihũire. Mungu aturehemu na anzie na mimi katika jina la Yesu Kristo. Watu wanapookoka kanisani nisione ni mimi, nione ni Mungu ameweza kunifanyia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tena si kwangu wanakuja katika ufalme wa Mungu. Praise God. Njĩrĩra cionge gwaku kwagĩa customer mũno gũkĩra kwa arĩa angĩ, tiga mwĩtĩo. Nĩ andũ matoĩ kwendia. Niĩ rĩ, nyambaga kũmahoera rũcinĩ ngametia. Ithuĩ nĩ kũhoya tũtahoyaga. Roho ya kiburi isikuingie, sema it's all about God. Hapo nimefika, si mimi, imewagharimu mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwimbaji mmoja ambaye aliimba wimbo huu. Iwatanirwo bara nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai, agĩa na wĩra mwega nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake ĩkũgĩa mũthuri mwega nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake ĩkũgĩa ũgima wa mwĩrĩ nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, ĩkũgĩa kanitha mwega nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake gũkoma na gũkĩra nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, kũgĩa na ũgima mwega nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, ĩni kũgĩa na ciana njega nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, kũgĩa na cirika ega nĩ tha, na hinya wake Ngai Ningetaka jameni tuweze kuelewa ya kwamba ukipata kitu kizuri chochote usiseme ni wewe tena. Anza kusema ni huruma zake Mwenyezi Mungu, ni mkono wa Mungu umekufikisha hapo katika jina la Yesu. Ni watu wangapi wangekuwa mbali? Ni watu wangapi wangekuwa mbele sana? Ni biashara zipi ambazo bado ni tushapu tudogo wangekuwa katika ile ambayo inaitwa wholesalers, lakini walipata kiburi, milango yao ikafungwa. Ni jamii zipi ndani zao kungekuwa na nyumba kubwa, wangekuwa na biashara kubwa kubwa, watoto wao wangekuwa wameenda mbali, lakini kwa sababu ya kiburi Mungu akafunga milango. Nataka tuende mbele za Mungu. Simama tu kwa miguu yako. Wire Ngai kuria Ngai ukiona tena ngoma ya mwitio. Bwana, ambia Mungu akuondolee hiyo roho. Uambie Mungu akusamehe. Uambie Bwana ya kwamba I need you to help me, oh God. Our good Lord, in the mighty name of Jesus, I give you the glory and the honor, Redeemer. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako nyingi. Neno lako linazungumza Bwana kuhusu mambo ambayo yanaweza zuia baraka zako nikaweza kujitwalia. This is my humble prayer in the name of Jesus. Ngai wakwa ndeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wombire thĩ na igũrũ, Ngai wakwa, wewe unanuia niweze kuendelea, unanuia niweze kupanuka, unanuia niweze kuendelea katika hali na mali, hata katika hali ya cheo changu. Oh Bwana, mahala ambapo nimewahi ingiza kiburi, I am now repenting in the mighty name of Jesus. Ninatubu nikiwa mbele zako Bwana, nisaidie Jehova, ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Inasaidia Bwana, ninakuomba. Oh, help me, oh God. Help me, Redeemer Jehovah, I pray. Niondolee roho ya kiburi, niondolee roho ya kiburi, niondolee roho ya kiburi, niondolee roho ya kiburi. Ninasua kutoka kwa huu mtego wa kiburi. Oh Jehova, ili niweze kuendelea, ili niweze kudumu ndani yako, ili niweze kukaa kulingana na mapenzi yako Jehova, ili mipango ambayo unayonipangia iweze kujitwalia, niweze kuendelea, iweze kusonga mbele. Oh Jehova, ninaomba katika jina la Yesu, naomba kwa sababu ya kanisa lako, tusaidie Bwana, ukatusamehe kule ambako tumejichanganya, kule ambako tumejiweka mbele, kule ambako tumeingiwa na roho ya kiburi. Bwana tusamehe. In the mighty name of Jesus. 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 Tusaidie tunaomba katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Tusaidie Bwana ili baraka ambazo unanuia ziweze kufika kwetu, ziweze kuanguka. Oh, zisiangushwe na hii roho ya kiburi, zisiangushwe na mipango ya ibilisi, lakini Bwana tukasimame, tukaendelea kulingana na mapenzi yako. Help us, oh God. Help us, oh God. Help us, oh God. Help us, oh God. In the mighty name of Jesus. Tunakutukuza Bwana. Pokea heshima na utukufu. O ta ũrĩa Ngai wendete gũtũrathima mwaka ũyũ wa 2022, Ngai nĩ tũragarũra mĩthiĩre itũ, nĩ tũragarũra mĩonere itũ ya maũndũ, nĩ tũracenjia mĩthiĩre, nĩ tũracenjia Ngai nĩgetha kĩrathimo gĩtũkinyĩre. Tũteithie mũndũ na rita rĩake, tũrauga tũragũcokerera. We are coming back to you, oh God. Oh, tukiwa na unyofu ambao Tusaidie in Jesus name. Asante kwa sababu ya kanisa lako. Ninaombea kila mmoja aliye hapa. Ninaombea wale ambao watakao kuja, wale ambao watakaopata ujumbe huu. Kristo, ninaomba tuendelee kiburi, tusimamishe, tuendeleze, tusaidie kwa neema yako katika jina la Yesu. Twakutukuza sana, twakupa heshima, twakuinua katika jina la Yesu. Receive all the glory, receive all the honor katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Amen. Tumpigieni Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu bariki sana na watende mema. Tukiendelea katika wiki hii kukataa roho ya kiburi katika maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ũthiĩ ũkĩreganaga na roho wa mwĩtĩo. Niĩ ndĩmĩtaga ngoma ya mwĩtĩo. Hii ni daimono, hii ni shaitani ya kutuzuia tuendelee. Umekane, uwe laani, useme kiburi hauna nafasi ndani yangu. Mimi nimebarikiwa na nitaenda mbele katika jina la Yesu. Na hata nitakapobarikiwa sitakuwa na roho ya kiburi. Mungu awabarikini sana mpaka wakati mwingine tutakapopatana. Neema ya Mungu ikawatoshe. In Jesus name and shalom.
Narĩ korwo mĩaka ya tene no ĩcoke, rĩrĩa mũtũrĩre wakwa wagacĩrĩte, rĩrĩa Ngai arĩ mũrata wa mũciĩ ũyũ, rĩrĩa mwene hinya